Tuna haja ya kujitokeza kwenda kujiandikisha kwenye daftari la muda la uchaguzi wa serikali ya mtaa.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tawi la Kakola kupitia kwa mwenyekiti wake Jimbo la Msalala Bwana Emmanuel Bombeda jioni ya leo katika mkutano wa chama pamoja na wananchi kutoa elimu ya uchaguzi, wamewaasa wananchi kujitokeza kwa wingi kujiandikisha katika daftari la wapiga kura. Katika mkutano huo waliouandaa mahususi kutoa elimu ya uchaguzi, wamewaasa haswa vijana kujitokeza kwa wingi, kwani kura ni haki ya kila raia na kupitia kupiga kwao kura ndiko kunaweza kuleta mabadiliko kwa kuwachagua viongozi waadilifu. Mwenyekiti Chadema Jimbo la Msalala Emmanuel Bombeda amesema kuwa viongozi wananchi watakaowachagua kupitia Chadema watakwenda kufanya mabadiliko makubwa, hususan kwenye kero zilizopo, haswa kero ya maji katika shule ya Kakola na kero nyingine nyingi zilizopo ambazo zimeshindwa kutatuliwa na viongozi wa upinzani waliopo madarakani.
Sisi serikali ya Chadema tulisema tupeleke maji kwa watoto ambao wanakaribia elfu ngapi shule ya kwetu pale, watoto wako 4,000 pale. Tukamdhulumu Toma Kayuki, kisima chake tuliompimia Chadema ilipima visima 13, tukakiiba kimoja, tukasema tuwapelekee watoto wetu shuleni. Leo kisima kipo, ya msingi haina maji. CCM wameua maji ya shule ya watoto.
Pati Mkongo, Mjasilia TV, Kakola.
Wanakakola, tunaomba mtuunge mkono Chadema kwa serikali za mitaa, uchaguzi ambao uko mlangoni. Tunawaomba mjitokeze kwa wengi, mjiandikishe, mjitokeze kwa wingi sana, mtuunge mkono, mjiandikishe kwa ajili ya kuja kutupigia kura, tuweke mabadiliko.